Ya NLS 254 tuko street iftar hapa Bondeni. Tunaona watu wengi wamekuja. Asalamu alaikum.
Tumemwita Nurdin.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, naona wamekuja street iftar.
Tumekuja street iftar. Tunashukuru viongozi wetu wa Kiislamu. Kuanzia jana tumekuwa na iftar ya Muslim Association. Leo tuko na iftar ya Mheshimiwa Fadhili ambayo tunafanya katika mtaa wa Bondeni, na kesho Shabab tuko na sherehe kubwa sana ya Eid
Hii ni street iftar ya vijana, sio Fadhili Msuri.
Samani. Pia Fadhili ni kijana wa Bondeni.
Ni street, unajua una
Organized by Samani, let me clarify. Street iftar organized by Bondeni Youths, vijana wa Bondeni. Tunashukuru wameweza kutuonyesha mfano mwema, na sisi pia vijana wa Shabab kesho tuko na Eid Baraza, tunawaalika zaidi ya Waislamu 1000 wakuje. Chakula iko ya kutosha. Shukran.
Naam, kama vile mnaona, wacha tusikie katika baadhi ya waandalizi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona mmepiga street iftar moja safi.
Tumetufanya kama ni unity iftar, tumejumuisha jamii nzima, tumeondoa tofauti zetu za kisiasa, za kimadhahabu. Tumesema tuje wote pamoja tuweze kufanikisha iftar. Na hii event tutakuwa tukiifanya kila mwaka inshallah. Tunajaribu kuweka a specific date kwa kila mwaka, kama itakuwa ni Ijumaa ya mwisho ya Ramadhan ama Ijumaa ya kwanza ya Ramadhan inshallah.
Inshallah. Shukran.
Iko sawa?
Naam, wacha tusikie, lakini naona saizi ni muda watu wa kukula, kwa hivyo hatutaweza kuwahoji wengi, tutaweza kufanya press baada ya maandalizi ya street iftar. Ukiangalia hawa wote ni watu ambao wamejaa hapa, wameweza kuja kupokea iftar yao, wamekuja kupata shibe. Naam, wacha nataka tusikie kijana mmoja, wacha tafute mtu mmoja ambaye atatuelezea street iftar inawapeleka namna gani. Ukiangalia upande wa pili hapa kuna kina mama ambao wanatuandalia. Wacha tumtafute mama mmoja hapa hivi. Wacha tumtafute mama mmoja hapa hivi. Naam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naona mnafanya street iftar.
Allahu akbar, alhamdulillah, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tumefurahia hii street iftar.
Naam, ungewaambia vipi wale ambao pia kwa kuwa tunaona ni vijana wameorganize event?
Naam.
Unawapatia ujumbe gani wewe mwenyewe?
Ujumbe wangu ni kwamba tuendelee kushikamana katika kamba hii, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni katika kamba ya Mungu kwa pamoja, wala tafaraku wala msifarikiane. Kwa hiyo tunawaambia mashallah, takabbalallahu minna wa minkum.
Naam, shukran. Nimesikia huo ni baadhi ya kina mama. Acha tutafute mama mmoja hapa hivi. Naam, vipi?
Fiti sana.
Naona mmeandaa street iftar ya Kinguo ya Power. Utuambie ni nani wewe na unawaambia vipi watu?
Mimi naitwa Nancy, mimi ndio mwenye Madini Fresh Water Limited. Mimi ndio nimepeana maji ya kukunywa kwa street leo, kwa street iftar Bondeni, na nashukuru Mungu for this occasion. Na yeah, tuko hapa kushare na wale Waislamu wenzetu.
Kwa hivyo maji ambayo tunakunywa siku ya leo unasema maji ni ya madini.
Maji ni madini leo.
Shukran jazilan.
Shukran.
Naam, kama vile mmesikia, kumbe tuko na sponsor kwa nyumba.
Tuko na sponsor in the house.
Na tuko na habari, hiyo ni surprise ambayo tumepatana nayo. Naam, vipi tumeona umeweza kuhudhuria katika street iftar, umewapeleka vipi?
Alhamdulillah, tunashukuru kabisa. Na tunasema mimi nafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya kuonyesha kwamba hii Bondeni ni mji tokea asili yake ni mji wa Kiislamu. Wale waliokuishi hapa miaka ya 50 wanaweza kumbuka hadithi hii ya kwamba Waislamu walikuwa wakikaribishwa na wazee waliokuwa kwa zamani kina Sharifu, walikuwa wakikaribishwa hapa kula bure bila mambo yote. Kwa hivyo mimi nashukuru kwamba wamefanya kumbukumbu ya kukumbuka wale wema waliokuwa wakifanya hapa zamani. Kwa hivyo nawapongeza wale waliosimamia shughuli hizi na naombea Mungu waendelee hivyo hivyo ili jambo jema liendelee inshallah. Asante bwana. Nashukuru, asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sifa zote
We nyamazeni.
kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waheshimiwa wote walioko hapa wamehudhuria na ndugu zangu na dada zangu Waislamu, assalamu alaikum. Sisemi mengi isipokuwa nitarudia tu kidogo yale ya jana nilisema. Sisi Waislamu kama vile Mheshimiwa Fadhili alisema jana, si minority, ni wengi. Na tukiungana vile tumeungana sasa tutakuwa na nguvu.
Muungano wetu inshallah utaleta maendeleo. Tuendelee, tuombee muungano uwe madhubuti, uwe ni wa kudumu, ili Waislamu waweze kuona mafanikio sasa. Na kwa sababu ya Idi, nawapa pia salamu za Idi al-Fitri, Idi Mubarak kila mtu.
Maswali Rahma, si ndio?
Rahma Menengai. Na sala za Idi zitasaliwa Rahma na kesho inshallah, na Menengai High School pia. Kwa hivyo wale na Shabab. Kwa hivyo wale watakuwa na wanaidi kesho inshallah, nafikiri ndio karibu wote. Mjue ni hapo pahali patatu. Wabillahi taufiki. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Harun Hassan, CIS representative. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for this chance, for this opportunity to gather here in Bondeni for the street iftar. Indeed, we want to appreciate the Bondeni Street Iftar organizers, we as Caring Sharing. Indeed, this is a true reflection of Ramadan. It is a true reflection of sharing. It is a true reflection of caring. And indeed, personally, it's really heartwarming to see unity between the people of Bondeni and Nakuru at large come together and organize this event. And we as Caring Sharing, we are always honored to step in and come in and support this kind of initiatives whereby people come together and organize these events of the Bondeni Street Iftar for the betterment of the people of Bondeni. Now, on behalf of Caring Sharing and on behalf of our director, Madam Femida, we want to pass our sincere gratitudes to the organizers and to all of those who are involved in organizing this event. And we want also thank our donors for their support so that we were able to come together and implement this street iftar occasion in every year. So as we are at the end of the Ramadan, we want to ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us more strength, to give us good health, so that we can continue come together and support these events for the betterment of the people or for the betterment of the community of Bondeni and Nakuru at large. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutambua uwepo wa branch manager wa Islamic Banking ambaye ni Premier Bank. Utainua tu mkono watu wakuone. Ndugu yetu amesimama na jamii ya Kiislamu sana. Yeye ndo alikuwa sole sponsor wa mashindano ya Quran kama mnakumbuka, na jana pia ameungana na sisi na leo pia ameungana na sisi. Nancy, kama huko utainua mkono. Nancy wa Madini, tutamshukuru sana. Madini ametupatia maji kwa msikiti wa Bondeni kuanzia mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho. Na jana pia ametuletea maji katika iftar, na leo pia hajachoka ametuletea maji. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Kwa hiyo napewa taarifa kwamba Super Bargain pia ameshirikiana na sisi kwa shughuli ya leo. Kwa hiyo wote hatuna kitu ya kuwashukuru, tunawaombea Mwenyezi Mungu awazidishie. Na kwa wakaji wa Bondeni, wamama simamisheni chakula, wamama simamisheni kupakua. Watu wote wa Bondeni, tutakuwa na iftar kama hii Ramadhani ya mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Tutachagua specific date ambaye hakutakuwa na event yoyote Nakuru. Kwa sababu gani? Ili tuweze kuungana watu wote kwa pamoja insha Allah. Tumemaliza mkutano wetu wa leo. Nitawaomba Faiz na chairman wa Premier Bank na Sheikh Salim Rashid, tutakuwa na press conference kidogo ya Waislamu wa mji wa Nakuru. Na kwa sasa nitamuomba Sheikh Salim atufungie kikao na dua inshallah.